Hivi unaonaje kwamba wewe uachane tu na huyo bibi? Utafute hata kamtu kingine kakufariji.
Uliniahidi utanisaidia. Hebu niambie umefikia wapi? Maana naona kimya tu.
Tayari nimekamilisha kila kitu. Jamaa anaitwa Ken, nimemuelezea kila kitu, amesema yuko tayari. Ila tu ameomba tumuongezee pesa iwe milioni 5.
Jamani, mbona pesa nyingi kiasi hiko?
Solo, wewe ni mume wa mtu, una mke, tena mke halali. Let's say tumeingia kwenye mahusiano, nafasi yangu kwako itakuwa ni ipi? Mchepuko? Hawala? Au ni kitu ambacho hakiwezekani Nyuki?
Unajua.
Moyo umeumbwa na nyama, pia umeumbwa na hisia. Hayo unayofanya ipo siku utayalipia, maana haufichi. Kwa macho yangu naona uambiriki, penzi dozi unaigawa, najitumisha meseji au jibu, yani nayapitia maumivu. Kama ndege umenikata mbawa, umeniacha kwa pori, mashtaka nishasomewa, mie mwana polisi, ila yote ni mapenzi. Pole moyo, pole moyo, pole moyo.
Sala ya jioni, sasa siku inakwisha, kwako Mungu napandisha moyo wangu wa shukrani, nipumzike kwa amani. Mema mengi umenipa, nimeshindwa kukulipa. E Baba Mungu, ondolea yale yote niliyokukosea. Yesu mpenzi unijie, pepo asinikoseshe. Naikabidhi roho yangu mikononi mwa Baba yangu, bila hofu napumzika, mwisho kwako nitafika. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe mkate wetu wa kila siku, na utusamehe kama tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika kishawishi, na utuokoe maovuni. Amina. Jina la Baba.
Hello.
Ken, mambo?
Yes.
Unakumbuka nilikuelezea kuhusu Lissa?
Si yule mrembo mwenye matatizo ya ndoa? Ndio. Namkumbuka. Anasema nini sasa?
Anahitaji mtoto kwa haraka, lakini hajui pa kuanzia. Mimi nikaona hii nafasi yako ya kufanya biashara.
Unamaanisha nini?
Yaani namaanisha ukimsaidia kupata mimba anakupa milioni 3.
Milioni 3? Unajua siwezi kukataa biashara hii. Lakini nawezaje kuuza damu yangu kwa milioni 3? Tafadhali mwambie aongeze kidogo hiyo.
Keni, mbona hiyo inatosha eh? Wewe kazi yako ni kumtia mimba tu. Hebu msaidie bwana.
Okay. Lakini aongeze milioni 2, iwe milioni 5.
Sawa, nitazungumza naye. Afu nitapanga naye lini mtaonana. Ila kumbuka swala moja tu. Hakuna mapenzi kati yenu. Hakuna ukaribu wa muda mrefu. Anachohitaji yeye ni mtoto tu. Wewe cha kufanya unakuja kufanya kazi yako, then unaondoka. Hataki mchepuko.
Deal done. Wewe tuma tu tarehe na muda. Mimi niko free muda wote.
Basi sawa. Kesho nitakupigia kwa maelekezo kamili.
Poa. Niko hapa nikikusubiri.
Okay, bye.
Mbio mbio hata ndani hutaki kuingia, shida nini?
Vipi? Huyo kichefuchefu yupo humo ndani?
Ah, amelala.
Yaani sitaki hata kuona pua yake, ananichefua. Ah, bwana we. Mtu gani huyu? Yaani sitaki kabisa kukanyaga humo ndani. Kwa sababu nikikutana na huyu nitatapika mara ya mwisho sasa. Huyu mwanamke amejaa malaana magundu. Nikiona naye mimi mambo yangu hayaendi.
Sasa mbona ghafla?
Sitaki laana ndogo ndogo. Yaani kaka, mimi leo ushauri wangu ni mmoja tu. Ukitaka ubebe, ukitaka achana nao uendelee kuteseka.
Jambo gani tena?
Hivi unaonaje kwamba wewe uachane tu na huyo bibi? Utafute hata kamtu kingine kakufariji. Eh? Mimi naumia kakaangu, naona unazeeka sasa hivi. Miaka inaenda. Hauna hata mtoto hata mmoja. Sasa hivi itabidi uwe na watoto hata watatu hata wanne huko. Wewe huoni kwamba kuna wakati wewe unajifikiria nini kwani?
Unajua sister, sijawahi kulifikiria hilo jambo kabisa. Sijawahi kufikiria kama nitakuja kuwa na mwanamke mwingine. Naona tu ni bora ni baki nivumilie na Mungu atatujalia siku moja.
Hivi kakaangu, kwa nini kila muda unalala wewe? Hmm? Utakuja kuamka lini? Yaani mimi najaribu kukuamsha kakangu, bado unalala. Mungu kakupa macho, angalia basi. Kuna vifaa vipo kwa babani vizuri. Kakangu na muonekano safi kabisa, unatongoza mwanamke na kukubali. Unafeli wapi kakangu?
Unajua sister, kuanzisha mahusiano mapya sio rahisi. Ni lazima nimchunguze mwanamke kabla ya kuwa naye.
Unafeli wapi kakangu? Basi kama labda wewe unashindwa kutongoza, basi mimi nikufanyie chochote kitu. Mimi na marafiki zangu wazuri wanaweza kukuzalia ukapata katoto sasa hivi. Kaka, umri unaenda bro. Eh? Kaka, inawezekana ukao umelogwa wewe. Kwa sababu sikuelewi kabisa.
Unajua kumpata mwanamke unaweza kumpata, lakini nampata aina ya mwanamke yupi ambaye nazaa naye. Unajua swala la kuzaa si swala jepesi. Mumeona huyo mwanamke niko naye, lakini ni mwanamke mvumilivu sana sana sana, kavumilia. Ana mapungufu yake ya kuchelewa kuzaa, lakini kwenye swala la uvumilivu ni mvumilivu kiukweli. Hiyo nampa pointi zake.
Wewe unajua nakuvumilia kwa sababu gani? Ni kwa sababu ana madhaifu, hadhai. La sivyo, hey, changamka kaka, changamka. Kakangu, una shida gani wewe?
Basi nitalifanyia kazi hilo. Acha nilifikiria, alafu tutajua tunafanyaje.
Ish. Yaani swala sio kufikiria. Swala itabidi hiki kitu uanze kukitendea kazi. Sawa?
Sawa.
Baadaye.
Kumbe kweli eh?
Kunywa baridi ya usiku. Tugawane maumivu tuliyobeba kimya kimya. Ni nani alisema upendo hauhitaji bahati? Wewe ulitafuta njia ya mkato na ndoto.
Umenitia unyonge, nimebaki na shangaa, kiza kinene, umezima mishumaa, alipiti tonge, nashindi ya changa, kipi kimefanya uende, nimepigwa na butwa.
Halo, Amina. Uliniahidi utanisaidia. Hebu niambie umefikia wapi? Maana naona kimya tu.
Tayari nimekamilisha kila kitu. Jamaa anaitwa Ken, nimemuelezea kila kitu, amesema yuko tayari. Ila tu ameomba tumuongezee pesa iwe milioni 5.
Jamani, mbona pesa nyingi kiasi hiko?
Lissa, miaka 5 ya ndoa bila mtoto, unadhani ni midogo hiyo? Eh? Hebu jaribu basi tuokoe tunachokipigania.
Sawa. Hebu niambie, huyo Ken ni mtu wa aina gani?
Ni mtu mzuri, kijana fulani hivi mwenye akili, pia hakurupuki kwenye kufanya maamuzi. Alafu kingine, ana kazi yake nzuri tu. Hana muda kuingiza hisia za mapenzi kwenye hilo. Atakupatia unachohitaji. Wewe hitaji lako si mtoto, alafu maisha mengine yataendelea.
Lakini mimi naogopa sana ujue. Je, ikitokea sijapata hiyo mimba, huoni kama nitakuwa nimeuza utu wangu?
Sasa hayo mengine unatafuta wewe Lissa, eh? Wewe mwenyewe umeshanihakikishia kama daktari akwambia huna shida yoyote kwenye uzazi wako.
Ndiyo.
Sasa hofu yako nini hapo? Eh? Sisi tutakachokifanya tunampa pesa nusu. Akishakamilisha kazi yetu, kishapata mimba, tunamalizia ile baki.
Sawa, lakini natakiwa kukutana naye kwanza kabla hatujaanza kufanya chochote.
Wewe tulia Lissa, nitapanga kukutana naye sehemu salama, ila tu ukutana naye upunguze pressure. Ukiwa comfortable mambo mengine yataendelea, na ukumbuke hii kitu ni siri kati yangu mimi na wewe.
Amina, kweli hii ni sahihi ninachotaka kukifanya? Natetemeka tu hapa ujue. Sijawahi kufikiria kumsaliti mume wangu.
Bana wewe, iwe sahihi isiwe sahihi, wewe unachokihitaji ni mtoto, na mume kashakwambia hataki kujua chochote kuhusiana na hilo. Hii ni nafasi yako kujitoa kwenye mateso, shoga yangu.
Sawa, kama amesema yuko tayari, tufanye.
Wewe usijali, nitakuongoza hatua kwa hatua.
Sawa.
Magugu yameota kwenye bustani, lakini bado natamani tuokoe hili shamba. Nipe mkono wako hata kama una jeraha, tugawane mzigo mpaka mwisho wa safari. Tugawane maumivu tuliyobeba kimya kimya. Ni nani alisema upendo hauhitaji?
Karibu sana. Jisikie uko huru.
Asante Ana, nilikuwa na hofu kidogo, nikajua labda utaninyima mimi kukuona.
Kwa nini sasa?
Nilikuwa na hofu tu kwa sababu tuna muda mfupi alafu
Hapana bwana, kuwa na amani.
Ana, kama ambavyo nilijaribu kukuelezea, binafsi nisiwe mwongo, kuna kijinafasi cha upendo umekichukua. Kiukweli tangu nimekutana na wewe, tangu nimeanza kuwasiliana na wewe, kuna amani imekuwa ikisababishwa na wewe. Nahitaji ukaribu zaidi na wewe.
Nyuki, swala sio kuingia kwenye mahusiano na wewe. Swala wewe ni mume wa mtu, una mke, tena mke halali. Let's say tumeingia kwenye mahusiano, nafasi yangu kwako itakuwa ni ipi? Mchepuko? Hawala? Au ni kitu ambacho hakiwezekani Nyuki?
Unajua, nimekuwa na muda mrefu sana na mke wangu, lakini ndoa yetu haina amani. Hakuna furaha, hakuna upendo tena. Imenipa hamasa ya mimi kutafuta faraja nje. Tafadhali usikatae ombi langu, na kuahidi sitoenda kinyume na venye utataka wewe.
Kwa nini usitafute suluhisho ya kutibu ndoa yako kuliko kutafuta mwanamke mwingine kuwa mbadala wa mke wako?
Nimejaribu sana lakini imeshindikana. Ana niko kwenye ndoa kwa miaka 5 na mke wangu hatujapata mtoto. Ndugu zangu sasa wanatoa lawama sana. Hitaji langu ni mtoto. Kama utanizalia, na kuahidi nitakufanya kuwa mke wangu.
Na vipi kama na mimi na shida hiyo hiyo kama alionayo mke wako?
Sidhani hilo. Sidhani. Na kuona kabisa wewe ni mwanamke uliyekamilika.
Nipe muda wa kufikiria Nyuki, kwa sababu jambo hili sio la kukurupukia.
Master Keys.
Niko hapa nikisubiri hilo, lakini usichukue muda mrefu sana.
Ae, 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 ae. Ae, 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 ae.
Sawa.
Nakupenda.
Moyo umeumbwa na nyama, pia umeumbwa na hisia. Hayo unayofanya ipo siku utayalipia, maana haufichi. Kwa macho yangu naona uambiriki, penzi dozi unaigawa, najitumisha meseji au jibu, yani nayapitia maumivu kama ndege umenikata mbawa, umeniacha kwa pori, mashtaka nshasomewa, mie mwana polisi,